Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Tumekutana kwenye zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa kwenye page yake ya Instagram anaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru jinsi Mwenyezi Mungu ambavyo anamtendea makuu kila wakati. Maana alikotoka na alipofikia kikweli hana cha kumlipa Mwenyezi Mungu zaidi ya kumshukuru kila siku, kila wakati. Anakwambia haamini yeye mwenyewe tu kwanza, kama angeweza siku moja kufikia hatua hii ambayo amefikia. Sio kubwa sana, lakini at least sasa hivi ni mtu na yeye kati ya watu, na anasema kwamba Mwenyezi Mungu anatenda kweli kweli, ila tu ukiwa na imani na ukiamini siku moja atakuja kukusaidia. Itachukua muda mrefu sana. Just imagine, nakwambia ni miaka kadhaa ambayo mwenyewe amekuwa akihaso akiteseka, lakini siku hizi kidogo at least anaona mambo yote yanakuwa yanafunguka. Kwa hiyo unaposikia kwamba Mwenyezi Mungu hakawii wala hawahi, basi ndio hiki ambacho Hamisa Mobetto huwa anakipitia. Yeye bana amevumilia taratibu, akaanza kupambana, amepambana, amepambana hadi leo hii yeye mwenyewe anakuambia amefikia hatua ambayo anasema kweli Mungu ni mkubwa juu yangu na Mungu ana miujiza na anatenda kweli kweli. Hamisa yeye anakuambia ni public figure, entrepreneur, ni mwigizaji pia, musician, lakini pia ni CEO wa Mobetto Styles, lakini vile vile ni founder wa Mobetto Kids Corner. Yuko vizuri kweli kweli. Ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram ujumbe hapa, anakuambia kwamba pale ambapo utaamini katika miujiza, pale ambapo utaamini katika miujiza, pale ambapo utaamini katika nguvu ya maombi, na pale ambapo fikra zako zitakuwa ni chanya, pale ambapo malengo yako yatakuwa ni pure kabisa, na uvumilivu wako ukawa ni mzuri, ukaendelea kuvumilia, na pale ambapo utakuwa unafikiria yaliyo mazuri tu kwa Mwenyezi Mungu, kila kitu chochote kinaweza kutokea kwa muda wowote kwa ajili yako. Sasa Mwenyezi Mungu siku zote hubadilisha, anaweza kubadili wewe ndani ya sekunde moja tu ukawa ni mtu mwingine tena, na watu wakabaki kushangaa kabisa. Yaani maanake yeye anakwambia miujiza, ukiamini katika miujiza kwamba ipo siku na mimi nitakuja kuwa mtu mkubwa, ipo siku na mimi nitakuja kuwa na pesa, ipo siku na mimi nitakuja kuwa na majumba makubwa, nitakuja kuwa na kila kitu. Ukiamini hivyo, Mwenyezi Mungu anatenda. Kibaya anakwambia hapa, wewe usijikatie tamaa mwenyewe kwa sababu ya changamoto ambazo unazipitia. Unajikuta unapitia mambo mengi kiasi kwamba unasema kwamba hivi mimi Mwenyezi Mungu anisahau, ina maana mimi Mwenyezi Mungu hanioni. Ni kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa amekupangia kwamba wewe unaweza kupitia hata kama ni mwaka mzima, miaka miwili, unateseka, unahangaika, unahaso sana, lakini haufanikiwi kwa chochote. Ila Hamisa anakuambia kwamba kikubwa tu wewe uwe na ile imani, uwe na intention, lengo lako liwe ni imara kweli kweli, lakini pia uwe ni mvumilivu, uvumilivu wako uwe ni wa kweli. Lakini pia usisahau kumwomba Mwenyezi Mungu. Watu wanakuambia ili uweze kufanikiwa, cha kwanza ni Mwenyezi Mungu. Ili uweze kufanikiwa katika maisha haya, cha kwanza ni Mwenyezi Mungu, muombe yeye kwa sababu ndio aliyekuleta hapa duniani. Lakini pia ufanye kazi kwa juhudi sana, usikate tamaa. Cha tatu, heshimu kila mmoja. Yaani awe na pesa asiwe na pesa, basi wewe mheshimu tu, ukiamini kwamba sisi sote ni binadamu na kila mmoja unaambiwa hakuna binadamu anayejua kila kitu, ila kila binadamu anajua kitu. Manake kuna tofauti ya kila kitu na kitu. Huyu hapa anajua everything na huyu hapa anajua anything. Kwa hiyo manake tunasema kwamba kila mmoja huwa ana kitu ambacho anaweza kukushauri wewe kikufanya uweze kupotoka kwenye mfumo ambao ulikuwepo kwenda kwenye mfumo mwingine. Kwa hiyo mheshimu kila mwanadamu kwa sababu wao pia wana kitu ambacho kinaweza kutoa from zero kwenda kwenye kitu.
Kwa hiyo Hamisa ndo nakwambia hivyo, jitahidini sana kuwa na positive thoughts, yani tuwe na ile fikira zetu ziwe ni chanya. Sio kila siku wewe unakuwa unafikiria tu mambo yako yakienda vibaya, basi unakuwa unaanza kuhisi labda nitakuwa nimerogwa, nimeenda watu wamenifanyia hivi, maniaje niaje. Unajikuta unaenda kwa sangoma kutafuta suluhu ya tatizo lako, lakini mwisho wa siku pesa ile ambayo ungewekeza inaanza kwenda kule kwa waganga. Kwa kikubwa tu ni kuamini Mwenyezi Mungu aliyekuleta hapa, anayekupitisha kwenye majaribu, huyo ndo atakaye kutoa pia huko ambako upo. Tuwe na imani tu. Tuendelee kuamini katika miujiza, tuamini katika nguvu ya maombi na tuamini katika positive thought, lakini pia tuwe na hizo intention ambazo ni pure kabisa. Huyu ni mwanadada Hamisa akijaribu kutoa maoni yake kwa kitu ambacho yeye anakiona ni kitu ambacho kinaweza kukubadilisha wewe kuwa kwenye nafasi nyingine kabisa ambayo mwanzoni haukuwepo nayo. Misa kama Misa, taratibu watu wanaanza kumuelewa, wanaona kabisa of course dada ulikotoka na sivyo ulipo, unastahili kutoa ushauri kama huo. Huyu hapa kuna shabiki yake akasema kwamba jamani, nani tena Hamisa Mobetto, nani tena Hamisa Mobetto ambaye anaweza akampinga? Asi mimi namsikiliza kila kitu kwa sababu nimeona haso zake toka mwaka 2015, 16, 17 hadi leo. Ni swala la uvumilivu tu ndio linaleta mabadiliko katika maisha yako. Ukivumilia na ukawa na imani ya kwamba ipo siku na mimi nitafanikiwa, basi mafanikio yako wazi kabisa, hayapingiki na hakuna yeyote atakayekuja kukuferisha katika michango yako na mikakati yako yote. Hamisa, hongera sana mama. Mimi naweza nikatoa ushuhuda kwamba wewe ni mfano wa kuigwa kabisa bila chenga, na kukubali sana Hamisa, na Mungu akusaidie, Mwenyezi Mungu akubariki kwa yote ambayo unayafanya. Jamani, au ni mashabiki kwelikweli kutoka kwa mashabiki wa Hamisa Mobetto ambao wanamkubali. Tunasema kwamba mashabiki kindakindaki ambao wako tayari kufa kwa ajili ya Hamisa Mobetto. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Wewe umetoka hapo chini sana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea makengele, unagusa mara moja. Baada ya hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia. See you once usimi kwa info na taarifa za kutosha zaidi. Usisahau like na comment kuendelea kuenjoy zaidi.